Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, ebwana, fununu zimesikika, maneno yamesikika kuhusiana na Gachagua impeachment ama deputy president impeachment. Na hiki unachokiona hapa, kwanza kabisa ni kufahamishe, hiyo sio video tu, bali huo ni ushahidi wa kuweza kumtoa Rigathi Gachagua kwenye kiti cha makamu wa rais. Yaani inamaanisha upande wa bunge wamebeba ushahidi wao wote huo ili kuupeleka ili kuweza kumtoa Gachagua pale mahakamani. Maana wanapeleka ni nini hasa kikubwa hasa ambacho kimewafanya wao waweze kumuimpeach. Lakini ukiachilia hapo, ambapo tunasubiria tuone kweli anatoka ama hatoki, tunachozungumzia hapa ni Rigathi Gachagua kuweza kuwataja wale wezi wa pesa. Amin, kuna watu ambao wamekuwa wakichukua pesa za umma na kwenda kuzitumia kama za kwao bila kujali kwamba kuna walipa kodi. Gachagua ameyasema hayo kupitia video hii hapa. Mimi siku zote nakuletea na ushahidi. Video hii hapa nataka uisikilize. Nimejiuliza maswali, hivi ni kweli Rigathi Gachagua ameyazungumza haya ama ni AI tu imetengenezwa? Mimi sina ushahidi wa kutosha, lakini hiki ninachokuletea hapa na kuomba ndugu yangu, ukikomenti, komenti kwa upole, povu lisikutoke. Hivi ni kweli ni Gachagua ama ni AI? Drop ya comment. Hebu msikilize kwanza Riggy G akisema hapa maneno yake.
And the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Pale katika police air wing, pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Naam, hayo ni maneno ambayo Rigathi Gachagua ameyazungumzwa kwamba pesa zimeshushwa pale kwenye magunia pale Wilson Airport na zikaanza kubebwa na ndege kupelekwa kwa watu tofauti tofauti kwenye majumba zao, na amesema hivi punde tu atawataja ni wanani waliochukua pesa hizo. Je, unadhani kutokana na hicho Riggy G anachokisema, unahisi kwamba impeachment itakuwa postponed na baadaye haitakuwa, kwamba hatakuwa impeached kabisa kutolewa, kwa sababu senator ndio wanaosubiriwa ili waweze kutoa maoni yao, kuvoti na kusema kwamba Riggy G atoke ama asitoke? Wewe kwa upande wako, kwa kile ambacho unakitazama kupitia Special 4u TV, unadhani je, Riggy G baada ya kutolewa atazungumza mengi zaidi ya hayo? Ungetamani Riggy G atoke ili aseme wezi wote wanaohusika kwenye mali za umma, ama aendelee kubaki ili waendelee kula kile ambacho wanakiona, wamezoea kukiona? Kwa sababu wanasema aliyekamatwa na ngozi ndiyo mwizi wa ng'ombe. Hivyo basi wanasema pia wewe kama umepatikana ukiwa na mwizi, rafiki wa mwizi naye ni mwizi. Sasa mimi sitaki kuzungumza nani ni mwizi, nani ni mwizi. Tunasubiri Riggy G akiyazungumza, kama kweli sio AI, yeye atayazungumza, tutawajua wezi. Mimi simjui mwizi kwa sababu sijashiriki na mwizi. Maana wanasema anayemjua mwizi naye ni mwizi, kwa sababu kama anamjua mwizi mbona asiseme kama huyu ni mwizi? Lakini kama amenyamazia, wewe unahisi ni nini kinaendelea? Sina maana na yeye anakula chini kwa chini. Mimi sitaki kuongea mengi, nisionekane na mengi. Wanasema tu mwanzo wa vita ni chokochoko tu za maneno. Sasa wewe nikuulize swali, ni bora ugali na chumvi kwenye amani ama nyama na bia, nyama choma na bia vitani? Drop your comment hapo chini. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Be simple, be social. Asante sana.